Kiukweli kuna maisha mengine yanakwaza, sijui umenielewa. Na kuna maisha mengine ujue mtu unadharaulika kisa ni umaskini. Mimi siku zote nasemaga kwamba umaskini bro haumpendezi mtu. Yaani hamna kitu kibaya kwenye maisha au dunia sasa kama umaskini. Umaskini mtu unaonekana akili una, kumbe una akili zako timamu. Ni umaskini. Kwa hiyo umaskini bwana unakuzalilisha, unavyojisikia tu kukuzalilisha. Mtu akuheshimu tena, mtu anakudharau. Hata kama kapita mtoto mdogo hapo, yeye bosi, wewe mtu mzima maskini una kitu, uko tayari umwambie ah, asante baba, yani unabonyea kabisa kimagoti. Uswahilini, lakini maisha yake ni magumu, ni magumu mpaka amepitiliza. Mimi nimeshuhudia hivi live yule dada amepika ugali, sijui umenielewa, amekaa na watoto zake. Yule dada alichofanya kanunua chips hizi hapa, chips ambazo huku Uswahilini tunaita chips vumbi. Umeona zile chips za shilingi 300. Sijui umenielewa? Chips za 300 kaeka kwenye bakuli, alafu amesonga ule ugali mkubwa. Kwa watoto wanachofanya anakula ugali na chips. Mimi sijai kuona jamani. Ila mimi niliona kwa huyo dada. Sijui mmenielewa. Kwa hiyo anakula ugali. Kwa hiyo watoto wanachofanya zile chips zile, anamwambia mtoto mmoja chukua chips moja hapo, ina maana wanakatiana, ina maana chips moja matonge mawili ya ugali. Mimi sikufichi ndugu mtangazaji, mimi naangalia hivi live. Nilitegemea ugali utabaki. Yule mama alichofanya akachukua pilipili na chumvi na maji anakula. Ina maana ni ule umaskini ambao level ya mwisho.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Na mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukusogezea mikasa na matukio ambayo yanatokea kwenye jamii, na siku ya leo tupo na mama yetu ambaye ana mkasa mzito, ameamua kushare na watazamaji ambao mnamtizama. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata mikasa na matukio ambayo inatokea kwenye jamii, au sio bwana? Lakini pia leo ni siku ambayo tumekutana na Mama Vintishi. Mambo vipi?
Safi mzima.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Mambo yanaendaje?
Mambo mazuri kabisa. Tumepewa kibali tena, tumeonana siku ya leo. Basi ashukuriwe Mungu. Maana ipumzi tunayoitumia wala hatuilipii bili wala ushuru kama tunavyolipia maji au umeme. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa. Kuna mkasa ambao upo nao nataka kuwasimulia watazamaji wa Maks Media na wale wote ambao wanakufuatilia. Tuanze mwanzo mpaka mwisho waweze kukusikiliza. Ni nini ambacho upo nacho siku ya leo?
Wewe acha tu hapa, mikasa ndo nyumbani kwake bwana. Unaambiwa mkubwa jalala. Umeona, kwa takataka zote lazima ziingie kwenye lile jalala. Kwa jalala bwana alishiwagi uchafu. Umeona? Kiukweli kuna mama mimi alinifuata, kunifuata akaniambia historia yake yote, nikasema hapana. Mimi haiwezekani ili swala tu liishe hivi hivi. Lazima inabidi tuliongelee, watazamaji na wao waenjoy na sisi au wote itufunze. Kutokana na mtu unavyoongea vitu vinakufundisha. Umeona, mwenye hitaji kuingia ataingia, mwenye kuhitaji kujifunza atajifunza. Basi yule dada alikuwa na maisha magumu sana, alikuwa na mume wake na watoto wanne. Umeona? Kwa ile hali ya maisha, dadatu anauza mboga mboga. Umeona? Yule baba huko unaambiwa mara ka nani aende huku kubeba mbao, yani wale ambao watu wanakuja pale na gari tuseme, sijui anaitwaje wale, sijajua kwa lugha nyepesi kama wabeba mizigo au kuli, sijajua. Ila mimi ninavyojuaga kuli sijui sokoni, sasa sijui hata na wale wabeba mbao na hisi. Kwa wanapakia mbao hivyo, umeona mtu kalipwa shilingi 1000, kalipwa 500, siku inaenda. Kwa ile hali sasa Ni mtu na mume wake kaka.
Mwanamke alikuwa ameolewa.
Kwa hiyo mtu na mume wake wamezaa mtoto wa kwanza, maisha ni yale yale. Wakiongeza wa pili, maisha ni yale yale. Wa tatu mpaka wa nne. Sasa imefikia hatua mpaka watoto ile muda wa mchana, watoto njaa zinauma, wanakula kwa majirani. Majirani imekuwa gumzo. Yaani nyewe dada maisha hana lakini anazaa. Kaambiwa ndo aijaze hii Tanzania yetu.
Hivi mtu unajijua kabisa kwamba maisha huna, inakuwaje unafatua tu watoto, unafatua, unafatua, uzazi wa mpango hauoni. Watu ikawa nini sasa wanamdisi. Kuna mtu kabisa, mtu mzima akamfuata akamwambia, mwanangu, kama hali yako ngumu ya maisha, hebu nenda kajiunge na uzazi wa mpango kuliko hivyo unavyozaa, alafu imefikia hatua kama watoto nini unawatesa, hawapati nini mahitaji ya muhimu. Kiukweli kuna maisha mengine yanakwaza, sijui umenielewa. Na kuna maisha mengine ujue mtu unadharaulika kisa ni umaskini. Mimi siku zote nasemaga kwamba umaskini bro haumpendezi mtu. Yaani hamna kitu kibaya kwenye maisha au dunia sasa kama umaskini. Umaskini mtu unaonekana akili una, kumbe una akili zako timamu. Ni umaskini. Kwa hiyo umaskini bwana unakuzalilisha, unavyojisikia tu kukuzalilisha. Mtu akuheshimu tena, mtu anakudharau. Hata kama kapita mtoto mdogo hapo, yeye bosi, wewe mtu mzima maskini una kitu, uko tayari umwambie ah, asante baba, yani unabonyea kabisa kimagoti. Umeona? Yule unamsujudia ni mtoto mdogo. Kwa bwana jamani, umaskini haumpendezi mtu. Na ndio maana mtu mwingine anaona bora apitie njia zake. Kiukweli kuna mkasa ambaye ni mtu wangu wa karibu au ni tupo kama ni ndugu. Umeona? Yule dada alipitia maisha ambayo ya changamoto. Mimi nikisema maisha ya changamoto na hisi wenzangu wananielewa ambao wanaishi uswahilini, maisha yetu tunayoishi. Unajua nafikia hatua mtu anaishi uswahilini lakini maisha yake ni magumu, ni magumu mpaka amepitiliza. Mimi nimeshuhudia hivi live yule dada amepika ugali, sijui umenielewa, amekaa na watoto zake. Yule dada alichofanya kanunua chips hizi hapa, chips ambazo huku uswahilini tunaita chips vumbi. Umeona zile chips za shilingi 300. Sijui umenielewa? Chips za 300 kaeka kwenye bakuli, alafu amesonga ule ugali mkubwa. Kwa watoto wanachofanya anakula ugali na chips. Mimi sijai kuona jamani. Ila mimi niliona kwa huyo dada. Sijui mmenielewa. Kwa hiyo anakula ugali. Kwa hiyo watoto wanachofanya zile chips zile, anamwambia mtoto mmoja chukua chips moja hapo, ina maana wanakatiana, ina maana chips moja matonge mawili ya ugali. Mimi sikufichi ndugu mtangazaji, mimi naangalia hivi live. Nilitegemea ugali utabaki. Yule mama alichofanya akachukua pilipili na chumvi na maji anakula. Ina maana ni ule umaskini ambao level ya mwisho. Sijui umenielewa. Kiukweli nikasema he, kumbe mimi maskini ila kuna watu ambao walozidi. Kiukweli nilichoka, nilistaajabu. Yule dada maisha yake magumu na mume wake, mwanaume anapoenda huko anapambana, akija na buku na 2000. Upo kwenye nyumba ya watu. Nyumba chumba kimoja. Sijui umenielewa, chumba cha kiza, chumba kimoja. Watoto unaambia analala chini, baba na mama kitandani. Au muda mwingine mama analala chini na mama watoto wanalala kitandani. Ni maisha ambayo yale magumu. Hawamiliki ile 10,000 au 5,000 hata kwa pamoja ile kuimiliki. Lakini
Hata kupata shilingi 10,000 inakuwa ni
inakuwa shida, inakuwa shughuli ukiangalia dada watu, yani sasa inafikia hatua mpaka mtu unamwonea huruma. Basi ule mtaa unaambiwa wewe anajiendekeza sana. Yani mtu una maisha, unazaa ovyo ovyo kama kuku. Mtu inabidi kwamba unazaa kwa mpango. Ulifikiri wazungu wanaweza watoto wawili mmoja, ulifikiri wale vipi? Unapanga kwa unazaa kwa malengo. Watu wanawaongelea vibaya mtaani. Umeona? Basi yule dada akaona yote heri, mimi nazaa, sijui kesho nini kitanisaidia. Pengine mmoja hapo katika watoto mwingine atakuwa rais. Au mwingine atakuwa mwalimu, atakuwa vipi, watanisaidia, sijui kesho yangu. Kwa hiyo kama mimi wananisema basi. Umeona, sikio ndo dada yetu kacharuka kagombana na jirani yake, akamwambia nyinyi mnasema nazaa ovyo. Sawa, mimi namshukuru Mungu, ila mimi sijui kesho kwamba nini kitakachokuja kunisaidia, alafu mimi siwaombi kula. Mimi napambana na wanangu, tunacho tunakula, hatuna tunalala. Basi alikuwa na watoto wanne.
Alikuwa na watoto wangapi?
Umeona? Basi ile hali ni magumu.
Lakini maisha yao yapo chini sana.
Kwa hiyo dada yetu anachofanya akisikia tenda kufua anaenda anafua. Akisikia tenda kuosha vyombo 500 buku anaenda anafanya. Basi ile hali ya maisha ikawa sasa ndo maisha yake. Umeona? Siku pengine akitokea mtu anaenda kumfulia mshua kidogo hela anayo, ndo akipata 10,000 anashukuru Mungu, ananunua mchele, kilo ya mchele na dagaa, watoto ndo siku wanaona wamekula chakula ambacho ni kizuri. Umeona? Anakwambia jamaa vintishe, ngoja leo wanangu niwanunulie mchele na vidagaa au mchele na mboga ya majani. Watoto wanajiona nini sasa kama wamekula biliani. Kwa hiyo ilifikia hatua yale maisha mwenyewe alishazoea. Lakini kwa upande wa pili kwa baba, baba yule pale ina maana alikuwa tayari yale maisha ameshayachoka. Ina maana hana amani.
Basi hali ikaendelea, naambia mke wake, bwana, mimi haya maisha kwa kweli nimechoka. Kama vipi turudi tu kijijini. Mwanamke akamwambiaje, kijijini tunaenda pale hatujapanda muogo, hatujapanda kitu chochote. Hivi tunatokaje mjini tunafika pale tunakula nini? Kutokana na mtu yote ambaye anaondoka kijijini tayari ameshajipanga kwa mazingira ya kijijini. Ina maana sasa kwamba mimi nina ratiba ya kuhamia shamba. Ninachofanya naeka mazingira, nitapanda muogo wangu wa miezi 6, nitapanda mpunga wangu, nitapanda mahindi yangu. Nitakapovuna naweka ndani. Pale ni ruksa kurudi kijijini, chakula nini unacho? Leo mume wangu unaniambia kwamba turudi kijijini. Mimi kijijini nafikiaje? Nakula nini? Si bora hata maisha huku mume wangu unabeba nani vitu huko, muda mwingine unawabebea watu maji, mimi nafua, maisha yanaenda. 500 tunakula, 500 tunaweka kwenye kibubu. Mwezi mwisho mwezi ukifika tunampa mwenye nyumba yake 15,000, maana nyumba yenyewe ya kiza. Umeona? Kwa hiyo mume wangu mwanaume akasema mimi nimechoka kwa kweli na haya maisha, nimechoka kabisa. Umeona? Basi akatokea mbaba mmoja akamwambia twende tukajenge. Kutokana ujue sio wote ambao mtu atakosa kukuonea imani. Kwa kuna mwingine akasema je, unajua kujenga? Akasema siwezi. Akasema mimi nitakubeba, saidia fundi. Ina maana tunaletea zege au nikikutuma tofali, umeona? Kwa hiyo twende. Akampeleka huko Iringa. Umeona? Kwenda huko unaambiwa aka na uzuri yule baba lile jengo alisimamia kama shule. Kwa hiyo ina maana yule pale kila siku anampa 20,000. Kila siku anampa 20. Baba unaambiwa kukutana huko, mama kakutana na totos. Baba hajawahi kushika 20,000 kila siku, siku tano mtu ana shilingi ngapi hapo? Sio 100,000. Siku 20 ana shilingi ngapi? Baba tayari kaanza kuchepuka. Familia huko haizingatii ajali. Yule baba anaambiaje, umeacha watoto, nimekusaidia mimi kwa ajili ya mkeo na kwa ajili ya watoto. Inakuwaje unafika huko ugenini unafanya hivyo? Hiyo pesa ungehifadhi mpaka muda wa kuondoka, ungekuwa na hela nzuri. Umeona? Kwa hiyo fanya vitu kwa malengo. Mimi bwana nishachoka bwana. Mwanamke anazaa ovyo ovyo bwana. Mtu anajua tuna hali ngumu, kwa nini anajirahisi hivyo? Akaambiaje hivyo vitu vyote mnakaa chini wewe na mke wako mnavipanga. Akasema mimi nimechoka bwana. Niache hivi na hivi ile kazi mpaka nakuja kuisha. Unaambia yule baba ana hela nzuri. Kilichofuata unaambia, anaambia tuondoke nyumbani, anaambia ameshapata mwanamke nimeoa. Yule bosi anarudi peke yake, yule dada anaambia mume wangu vipi? Yule baba anafikiria jinsi ya kumwanza mwanamke wake. Nitaongea nini? Umeona? Yule na akaambia bwana kuna kazi kule bado anamalizia. Sasa baba, ina maana hata maana tokea haondoke ametuma tu 10,000 mara moja mpaka leo. Kwani vipi baba? Akaambia bwana usijali. Mimi mume wako amenipakia akiba hichi 50,000. Unaambia yule bosi ilibidi aitoe yeye pesa yake. Sijui umenielewa, ili kwa kuona aibu 50,000 hii hapa. Dada yetu akapata nini? Akapata moyo. Umeona, inabidi yule baba ampigie simu, wewe, hebu kama umtaki huyu mwanamke ni bora uongee naye. Kutokana na mimi kwa huku nilivyo mimi nini anaweza akanipa ubaya. Ikaonekana mimi nini ninavyokuficha huko huko, na wewe mwambie live. Achofanya akampigia simu, wewe bwana, wewe angalia maisha, maisha akikushinda rudi kijijini. Maisha mpata mwezi. Yule dada aliumia sana. Aliumia sana, akasema kumbe yani mimi kote kupambana, mimi kosa langu liko wapi? Yeye maisha hana na mimi maisha sina. Tumevumiliana wote maskini, tuishi, tuzae, maisha mengine yaendelee. Inakuwaje? Kikweli leo ilimuma sana. Basi kichofuata pale akasema family life bwana. Kwani kitu gani? Haya. Basi akaendelea na maisha yake, akalia tu dada yetu siku ya kwanza, ya pili akasema Mungu nipe roho ya uvumilivu niyashinde ya dunia. Basi nitapambana mwenyewe na watoto zangu. Achofanya akawa anaendelea na ishu yake ya kufua kufua. Siku akaenda unaambia kwenye nyumba moja ya huyo mbaba ni bosi. Basi kufika mpaka kule akaambiaje, mimi nafua, akagonga geti, mimi nafua, naosha vyombo, nafanya usafi nyumba nzima. Kweli. Alafu huyo baba msela akasema, Mungu mwema, mimi nilikuwa nafikiria madobi napata wapi? Mama sijui alifanya usafi, mimi nitakulipa, nipo nje tu hapo na tralai tralai, napeleka gari yangu kaoshi huko, afu nitarudi kwa kufanya usafi. Kamwelekeza mazingira. Dada unaambia ng'alisha nyumba ile pale, ilikuwa vyumba vitatu na sebule. Ng'alisha vizuri unaambiwa. Kutoka hapo unaambiwa dada tufua, osha vyombo, nyumba imeng'aa. Baba yetu anafika pale, dada hizi kazi umefanya mwenyewe na msaidizi? Mimi mwenyewe kaka, shilingi ngapi? Akasema nipe 6,000 tu. Dada, shilingi ngapi? 6,000. Serious. Sasa dada tu anajiona pengine hata 6,000 ile alotaja ni kubwa.
Umeona mazingira yake kashazoea huku Uswahilini akiwafulia watu buku 2000 ndio hela kubwa. Kwa hiyo maana hata avotaja 6,000 alafu yule kaka anavua tamaki anajua au nimetajia hela nyingi. Umeona kaka tu akamwambia usijali dada, subiri. Akaingia ndani akampa 30,000. Akamchotea mchele kilo 5, akampa mafuta kula lita 1, akampa misamaki kwenye friji, yani mivitu kamfungashia fuko hilo. Dada sikia nikwambia, kila baada ya siku 2 njoo huku ufanye usafi. Dada yetu akasema kumbe Mungu yupo anajibu. Yaani mume wangu kanitelekeza, alijua mimi nitazalilika. Kumbe Mungu kaninyoshia riziki kuliko tulivyokuwa wote. Anafika akaambia wanangu shida imeisha sasa. Mama tunakula ubwabwa wa samaki, watoto unambamba mtaani. Leo mama tena tupikia ubwabwa na samaki. Mtaani tena akili za watoto unaambiwa. Mtoto unaambiwa anatangaza kote. Leo mama anatupikia ubwabwa wa samaki. Basi maisha yakaendelea, kaka siku ya kwanza ya pili aliambiwa, akaenda tena kwa yule baba akamkuta. Mbona akafanya usafi wake tayari, akamwambia dada samahani, naomba kukuuliza kitu. Vipi una watoto wangapi? Akaambia 4. Mumeo mmefunga ndoa vipi? Akasema ja, tuliishi tu ile sogea tukae, lakini anajulikana. Umeona, unajua sogea tukae tofauti na ndoa. Ni mtu ambaye katoa barua kwao, ina maana anajulikana kwa ndugu, ni mtu ambaye katolewa mahali hivyo. Ila sio mume wangu kusema ambaye tumefunga ndoa. Sasa yuko wapi? Dada yetu akasikitika akasema kaka, ni story ndefu. Niambie dadangu, mimi nina mpango wa kukusaidia. Umeona, nimependa sana ufanyaji wako wa usafi. Nataka nikusaidie. Akamwambia mume wangu mimi kanitelekeza, kisa mimi nazaa sana na kingine ugumu wa maisha. Mume wangu kila anachoshika kishikiki. Kwa hiyo yupo Iringa huko kaenda kufanya kibarua cha saidia fundi, ndo kabaki huko huko. Kwa kanitelekeza na watoto, yule baba anasikitika. Kwa hiyo sasa unaishi vipi? Akasema mimi ishi yangu ndo hivyo. Nioshe vyombo kwa watu, nifue, nideki ndani, ndo mimi ishi yangu. Hata hivyo namshukuru Mungu kwa kazi yangu. Hivyo napambana naye. Akasema je, basi hamna shida dada yangu, kesho njoo uchukue. Leo nitakupa 50,000 vikolombozo vote, ila kesho njoo na maongezi naye vizuri zaidi. Dada yetu anapewa 50,000 anatetemeka. Akarudi unaambiwa kaiweka kutokana katika 30,000 aloenda nayo juzi, ina maana katumia shilingi 6,000. Akakwambia mavintichi 24,000 nimeiweka. Na ile 50,000 alopewa akasema hiyo mwaka wangu imefikia hatua mpaka namiliki akiba hata ya 70,000. Kumbe Mungu mimi ananipenda, nilikuwa sina kiakiba cha 70,000. Dada yetu anavyoongea. Basi kichofuata pale akaenda kesho yake alomwambia kufika mpaka pale akamwambia sikia nikwambie dada, mimi kuna kitu ninaombi kwako, unisaidie tusaidiane. Umeona? Kwa kama nina shida kwako wewe, tusaidiane, unisaidie ili maisha mengine nini yaende. Akasema hamna shida kaka. Akasema sikia, mimi sina mke. Una mke kaka nyumba hii? Akasema wewe lini umeingia umekuta mwanamke? Mimi sina mwanamke. Umeona? Ila mimi nataka nikuoe. Nikuoe. Akasema baba, utaniweza mimi na umaskini huu na watoto zangu wote? Akasema mimi kwanza nilichofanya nikuoe na kuonea huruma kisa watoto. Kwa hiyo mimi nataka wewe nikuoe na watoto zako tutaenda kuandikisha majina yao. Yaani mimi nitawalea kama baba mzazi, usijali kabisa. Naomba dadatu akafikiria akasema nitakupa jibu kesho. Akaambia akajifikirie, mimi nataka niishi naye tena, nataka ndoa. Huyo kama alikutolea mahali kwa wazazi wako, mimi nakuoa ndoa kabisa kanisani. Dada akafika akasema hivi mimi ni muujiza au yule kaka ni jini au vipi? Hivi mwanaume gani from ghafla tu, yani mtu anakuja ananioa mimi tena ndoa kanisani, hanijui simjui, mbaya zaidi na watoto wanne. Maisha yangu chakala chakala, umaskini umenipiga mpaka ngozi imesinyaa. Maana kuna umaskini bro ukikupiga, yani mtu mzuri lakini inapoteza ule uzuri wako kabisa.
Kama
Ehe, mtu umesuka nywele tatu zimefumuka mpaka hata huyo msusi mistari alipopigia haionekani. Sijui umenielewa. Akasema kweli. Akafika kuna jirani yake ndo ambaye maskini ya Mungu anashirikiana, akamwambia, akaambia unapotezaje bahati? Nenda kaishi naye. Kwani huyo mumeo kitu gani? Mume wangu pengine atarudi. Akaambia je, weka kutelekeza na watoto, yupo huko Iringa anakula bata zake. Kaone naye, usiwe mshamba wewe. Umeona? Si unajua tena hata mimi, yani hata mimi ndo ningemshauri hivyo hivyo. Basi Kilichofuata dada yetu akakubali, akaenda kwa yule baba, wakayajenga, akasema sikia nikwambie, mimi sitaki kukuchezea, twende kwa wazazi wako. Akaenda kwa wazazi wake, kaka akafanya prosesi zote unazojua na wewe. Umeona? Bado upo kwenye chumba hicho hicho. Mimi nataka tukitoka kanisani, tukifika hotelini, tukirudi nachukua familia yangu tunakaa. Na kweli yule baba alichofanya, akafanya prosesi zote, akafunga ndoa, akachukua na timu yake, maana dada tena ile timu akafika nyumbani kwenye geti kali. Dada tunaambiwa kwanza uzuri alokuwa nao kwamba saluni mpaka anaingia ukumbini kila mtu alimshangaa. Mtaani mama Uswahilini watu waliziba midomo. Kumbe jamani kuna watu mapiskali, Ah, yani kumbe nyewe huyu dada jamani, kumbe bonge la piskali, kumbe nyinyi nyewe maskini hampendezi mtu.
Pesa imtupi mtu.
Wewe hela, wewe achana wewe, wewe achana na habari ya hela bro wewe. Hi? Acha dada, unaambiwa pisi kisu yani. Dada alivolembwa akaingia kwenye sheli, kumbe mtoto fulani hivi, yani mwenye figa yake. Sijui umenielewa hapo. Kwa hiyo dada unaambiwa amezaa lakini bado yupo kwenye oda.
Licha kwamba amezaa.
Kaka, kuzaa sio kuzeeka. Oh, pesa ndio inazeesha mtu. Nani alokuambia mtu anaweza anazeeka? Mtu unaweza kumiliki watoto 12 afu upo kwenye oda. Yaani umasikini ndugu yangu ndio umpendezi mtu. Umasikini ndio unakufanya ufubae. Sijui umenielewa basi. Kichofuata unaambia dada, unaambia ana ngozi, unaambiwa ile weusi wa jongoo ule wa kuteleza kumelemeta. Kudada deki, alafu mtu ambaye alompamba yani makeup simple, sio ndio wanakupa makeup ile pale mtu unakuwa kama jini Maimuna. Makeup ile ya kiuchokozi, yani simple tu. Yani mtoto wa kike uzuri wake unaonekana. Sio mpaka uzuri sijui upigwe makeup ngi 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 kitu gani?
Umeanza kufanana na kiki.
Unaanza kufanana na keki ya kupamba ya happy birthday kweli jamani? Mimi sitaki ile midude, mimi nataka. Basi kilichofuata pale unaambiwa kadada watu namba saluni kani kwanza ile kanisani tupu. Kwanza hapo toka saluni anafika kanisani yule baba anamshangaa. Hivi ndio huyu anayekuja kunifuliaga nguo? Ah, chombo. Ah, siku zote unaambia mwanamke mzuri blow oa yule maskini wa Uswahilini mpambe mwenyewe. Wewe vipi? Basi kilichofuata unaambiwa ai ndio ikapita. Usiku kawadia sasa kwenye nini mambo nini wanaita yale halimuni sijui halimuni
Wanaitwa honeymoon.
Honeymoon. Mimi nimesema halimuni.
Honeymoon.
Hivyo hivyo wananielewa ndugu yao utapokuwa nimeisha.
Usiku wa wapendanao.
Sawa, wananijua ndugu zangu kwamba mela tatu wei kwa wanishangai nikichapia Kiingereza kina wenyewe basi. Unabaki kufika sasa dada akaona leo aka na upwiru wa muda mrefu. Mungu tokea nitelekeza na watoto, asante Mungu nimepata hichi bila lina miela yake. Oya, hamna ndo tamu uolewe na mtu mwenye hela bwana wewe. Sikwambie mtu. Mama hoteli walolala sijui ya nyota ngapi hiyo mama. Unaambiwa mashuka tupu, mataulo kitu vote white white. Dada tu anaona, kwani bado nipo kwenye ndoto siamki? Hebu ngoja nijifinye. Anakwambia upo bafuni sasa anaoga wapate kulala, anakwambia ngoja nijifinye pengine nipo kwenye ndoto. Akwambia mavintishi nilijifinya mpaka naona kabisa ngozi naitoa. Nikasema mbona naumia? Sipo kwenye ndoto bwana. Mungu nyinyi aliponitoa kanileta level hii. Ya Mungu mwema sana. Mungu mwema kila wakati. Basi nakwambia sasa kwenye kulala wanaoneana aibu. Sasa anasemaje, mbona sasa mme wangu yani aonyeshi ile kwamba kunipokea yani. Au anaona aibu. Sasa anawaza, je, nikimwanza yeye ataniona mimi kicheche? Sasa anafanyaje? Akwambia baba unaomba toka kuoga amekunywa sijui wicks zao wicks sijui vinywaji laini hivyo. Ehe, kageuka huko baba tuna taulo lake.
Wine whisky.
Umenielewa ndugu yangu? Basi kageuka huko. Kugeuka huko yule dada, sasa inakuwaje? Mbona hamna zile romantiki? Hiyo nimeifuma kidogo.
Mahaba mahaba.
Ehe, basi dada tu akaona pengine ngoja si mume wangu bwana. Na kibali tayari Mungu kashanipa kibali na yeye. Pete inaongea, kwani kitu gani nikimwanza? Wengine pengine hawajazea maisha kwamba waanze, wengine wanataka kubembeleza. Mimi ngoja nitoe nana kwamba ndugu yangu sijai kunywa pombe. Kwa hiyo ile whisky na luko ndogo imenipelekesha pelekesha network yote zinshaacha huko. Nikisahau na machungu yale nilopitia, nikasema wewe kitu gani? Nije nishindwe kutimiza wajibu kama mtoto wa kike hapa nionekane nimefeli.
Sio kweli.
Niachwe.
Niachwe. Wewe lazima nijiongeze. Pengine ubaba anantega kugeukia huko, anataka nione mimi spidi yangu na maba kubembeleza. Usintanie mimi mtoto wa Kikwere.
Nimefundwa.
Je, naweza nikamwendo mwanaume? Maana mimi baba mengine mwenzangu sio mpaka yeye kuanze, nataka wewe uonyeshe ujuzi wako tena yeye uliopewa na Mwenyezi Mungu. Sijui umenielewa? Basi akwambia yule dada anampapasa nini? Sasa anakuambiaje mpaka nisiongee sana jamani. Nimalizie yani kwenye kipando hicho nisiongee sana. Basi maana kaka akachanganyikiwa ehe.
Sio mambo yako hayo.
Basi kasema mavintishi katika kupapasa nini, lakini mpaka anamgusa, unajua kuna zile msisimko kwamba mwezi anapokupapasa lazima na wewe unaitikia wito. Sijui umenielewa. Lakini katika zile harakati zote yule baba hana hata ule washawasha. Akwambia anagusa hata yepande sehemu salama. Umeona, ajue pengine vipi aliyomo yamo, lakini anakuta issue imepiga chini bado. Akaona sasa inakuwaje hii network muda wote ipo chini haijapanda? Umeona? Kwa basi kaona acha iishe. Basi sasa wakalala usiku wa pili tena hivyo hivyo, watatu hivyo hivyo. Hapana, hii sio hali ya kawaida. Tupo hotelini, tumeambiwa tukae huko sijui wiki mbili sijui kingapi, mpaka leo siku ya tatu. Nilitegemea siku ya kwanza pengine uchovu, siku ya pili pengine aibu, leo siku ya tatu we mwanaume wa design gani? Basi siku ya nne anamwambia, sikia mke wangu, mimi na maongezi na wewe. Akaambia, akasema yeye niambie, akasema naomba usikasirike. Najua li tatizo langu mimi ningekwambia tokea muda wewe usingenikubalia tuishi. Lakini sikia, lengo na mazumuni mimi nikusaidie na wewe unisaidie. Sijui umenielewa. Mimi nakwambia kitu, yani mimi nakwambia kila kitu, sikufichi. Najua wewe ni mtu mzima. Na kama wewe ni mtu mzima, ina maana wewe ushapitia changamoto za maisha. Na kama umepitia changamoto za maisha, na mimi mwenyewe nilipitia maisha magumu kama yako. Mimi sikufichi. Mimi nilikuwa na maisha magumu sana. Nauza maji ya kandolo haya hapa kwenye madaladala huku na deli langu maji shilingi 200 200. Sijui umenielewa? Nikirudi na mke wangu tupate kuishi. Mimi nilizaa mtoto mmoja na mke wangu, lakini huko Mungu hakujalia mtoto wetu alifariki. Katika kufariki hajakaa sana, yule dada alipata mwanaume mwenye hela. Kwa hiyo alinikimbia. Kwa hiyo tokea hapo mimi nilipoteza kila kitu. Nikapoteza mtoto, nikapoteza na mke ambaye amenikataa kisa maskini wangu. Kwa hiyo wewe ulivyokuja kuniambia kwamba historia yangu mimi na wewe zinafanana. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi nilivyoona, kumbe mwenye pesa anaheshimiwa. Hapana. Nifanyeje? Mimi mwezio bwana nimeingia njia ambazo sio, nimeingia njia za panya, nimepata utajiri. Mimi nimeenda sehemu, kwenda sehemu naambiwa nitoe baba au nitoe mama. Nilichosema wazazi wangu wote nishazika, nitoe mtoto, ai mtoto mwenyewe ndo sina. Basi katika mwili wako kiungo chochote kifatue. Kwa hiyo bwana mama, mimi nimejitoa kafara hiki kiungo changu ambacho wewe kitakachokupatia mtoto au kitakachokufanya limoni yetu sijui limuni sijui iende salama. Dada tukachuka. Kwa hiyo mama, lengo la kukuoa wewe na watoto wako ili mimi ijulikane mimi au wanangu, kutokana nilishawadanganyaga tu kwamba nina mke kijijini na nina watoto kijijini, japo watu hawajaniuliza wangapi, sijui umenielewa, ila suni tu nitamchukua nitafunga naye ndoa. Kwa hiyo kama kwa bahati nilikuwa natafuta mwanamke mwenye watoto ambaye kapitia maisha magumu kama yangu, kwa bahati nzuri au mbaya Mungu ameniletea wewe. Umeona? Kwa hiyo ndugu yangu, naomba tu tuishi. Basi huko na huko akaambia basi sio kesi. Kama sio kesi, naomba maisha yaendelee. Basi akasema sikia, mimi nakupenda, tutaishi kama unavyotaka. Akaambia usinisaliti. Haya basi, wakaendelea na maisha yao, analala kama mtu na ndugu yake hivyo. Ile hali ikaenda ikaenda. Mwisho wa siku sasa yule dada akaambia sikia, nikwambie, na mimi nina ombi kwako. Umenisaidia na mimi nimekusaidia, ila tuendelee kusaidiana. Akasema sawa, unataka nini? Akasema mimi ninachotaka ni kitu kimoja tu. Mimi nataka na mimi unipeleke na mimi nitumie mali zangu. Akasemaje, mimi kama pesa nayo, wewe unafeli wapi? Unachotaka? Akasema wewe binadamu bwana. Umeona? Mimi ninachoongelea binadamu, wewe inaweza ikatokea leo haupo tena duniani, ndugu zako wakaja wakachukua hizi mali, mimi nitaishije?
Umeona? Kwa hiyo na mimi nataka unipeleke wewe ulipoenda ili tuelewane. Akasema basi hamna shida, kwenda mpaka kule. Kufika ile sehemu akaongea naye, bwana mimi huyu mke wangu 1 2 3 hivi na hivi. Akaambia ah, nimewapenda sana. Umeona? Basi akafanywa vurugu mechi, dada naye akaanza kuwa mtamu. Sijui umenielewa? Akaanza naye kumiliki mali zake. Sijui umenielewa? Yeye sharti lake akaambiwa, mama ili utaki mali, una watoto wanne, chagua mmoja. Chagua mmoja hapa, akili yawe zepe zepe. Yaani awe kiboni. Kiboni tunasemaga mnala ulocheza au mnala uloyumba. Kwa hiyo tunaomba. Akasemaje? Ah, akasema chagua wa kwanza au wa mwisho. Mama akaona mama hii ngoma ngumu.
Wanaioma.
Nafanyaje? Kaona family life bwana, kwani kitu gani? Mbona mimi mume wangu kanitelekeza kisa umaskini? Basi akachagua mtoto wa kwanza, mtoto wa kwanza akili imefatuka, akawa hivi mnala mama bize muda wote. Basi maisha akaenda, dada naye ana hela zake, yule baba ana hela zake. Mwisho wa siku sasa yule dada akaona, sasa shida iko wapi? Mimi mwenyewe namiliki mali zangu, afu niendelee kukaa na mtu ambaye jogoo hapandi mtungi, mimi bado mdogo, pesa nayo, shida nini? Kaambia yule baba, bwana tuachane. Mwanaume akasema mimi nilijua siku zote maskini astiliwi. Yaani nilikustiri kwa mapenzi yote, umenishawishi nikupeleke sehemu na wewe uwe tajiri. Umekuwa tajiri, kwa nini tusingeishi wote? Unaona kitu unachonitengenezea. Ina maana unapoondoka unaondoka na wanao wote. Ina maana mimi bado aibu bado nini inaendelea kuniganda. Huyu ni binadamu gani? Hebu angalia alipotoka. Akasema hapana. Acha niendelee mimi kula bata zangu. Hizi hela nilikuwa nazitamani bwana. Sijui hata dunia ina ladha gani. Kwenye dunia hata dalili ya robo bado. Yeye unavyoniambia kwamba eti oh 1 2 3, mimi sielewi bwana. Mimi cha msingi tuachane. Kaka tu aliumia sana. Aliumia sana akasema, "He, kumbe ndo dunia ilivyo hivi."
Usaliti huo.
Usaliti. Yaani usaliti ndani ya usaliti. Akasema haya, hamna shida. Nifanyeje? Nitamfunga kamba. Akasema basi sikia nikwambie tugawane watoto. Yaani tufanye tumetengana, lakini watoto nawalinda wewe wawili, wawili niachie mimi. Umeona huyo kiboni na huyo mwingine beba. Niachie mimi hao wazima. Akasema unajua gharama watoto eh? Watoto wako mpaka nikuachie. Kaka tu aliishiwa nguvu akasema ah, kumbe dunia ndio ipo hivi. Sikujua kwamba dunia ingenibadilika. Haya, hamna shida mama. Mimi bado msichana bwana, mtoto fulani hivi. Ulifikiri inakuwaje?
Bado naita.
Bado naita nishindwa kwenda club huko nikutane na mtu na mimi nitumie langu. Sasa maana utajiri nini kama nakaa na mwanaume jogoo hapandi mtungi. Kaka bwana kaza huko bwana. Wewe mtafuta mtu uishi naye uone kama kuna mtu atakayekubali kuishi na mtu ambaye jogoo hapandi mtungi. Niache mimi nikale bata zangu, mimi bado mtoto mdogo. Akaambia sawa. Basi kumbe yule dada huku na huku apopata ule utajiri alitaka naye amtambie mzazi mwenzie. Sijui umeelewa, ina maana ile kuachwa ghafla leo ilimuma sana. Akaona usinitanie, kwani Iringa shingapi? Alafu na gari kibao zinatembea barabarani. Kuhusu mafuta full tank. Ngoja nikamuonyeshe kwamba wanawake hawaachwi. Sijui umenielewa. Dada unaambia si unajua mwenye pesa tu. 1 2 3 mtu kamcholea ramani yote kwamba napatikana hivi maisha yake hivi. Mwanamke naye alompata unampa maisha yake naye kumbe alikopa vikoba ndio yule alomvamia. Kwa hiyo baba yetu akajikuta naye maisha yake magumu. Sijui umenielewa? Maisha ya kufagia barabara mama ndo kazi yake. Unaambiwa dada yetu, unaambiwa ngwa mpaka kwa yule baba, unaambiwa anapofagia barabara po na mchuma wake. Kakatwa, jamani, tunafagia barabara hizi gari inakuwaje mnazileta huku? Na hapo kuna kidude kabisa, ina maana usifike huku use huku tunafagia. Kashuka akamwambia wewe maskini unaongea nini? Katoa unaambiwa laki kamtupia. Unaongea nini? Yule kaka kwanza anashangaa. Wewe sio mama fulani wewe. Sio mama fulani. Akaambia niangalie vizuri wewe, usiishi kwa kukariri eh. Hebu ongea vizuri. Watoto wote nimewabadilisha majina ya kimaskini. Hatutumii majina ya kimaskini samani. Nikutajia watoto zangu wanavyoitwa Brian, Kevin, sijui Angel, sijui nani, mama dada yule na majina watoto kabadilisha yale majina, ina maana alivyouaga umaskini kavua na majina yote. Sijui umenielewa? Yule baba basi, mke wangu nisamehe, nisamehe mke wangu turudiane, mimi nilikosea hivi na hivi. Akaambia wewe usimdharau usimjua, mimi takataka nikupeleke wapi? Nikupeleke wapi takataka? Mimi najua hapo unafagia barabara, sijui mshahara wa 150,000, sijui laki, mimi nimekumwagia hiyo. Tena okota hapo, okota. Akachukua 50,000 nyingine, anamtupia okota, okota. Yule baba anamfokota. Maskini huyo, jamani Anamchukua na tambo, naambia wewe kaka, wewe kaka, achana na habari ya hela.
Mchukua na picha kabisa.
Yule dada alisahau, oya mimi nimeamini kweli maskini akipata mizigo, oya wanakuwa hatari. Yaani ukimwona tajiri yoyote ana tabia zile za kujigamba kumwaga hela, ujue huyo maisha yashambuluzaga mpaka aelewe. Basi baba watu akasema basi tuondoke.
Amepatia hela ukubali.
Baba mpaka anakimbiza hapo, toka hapo unaambiwa dada kwanza kanivalia kipensi. Sijui umenielewa, pensi fupi alafu ana simple yani laba kali. Na mbodi wake. Ukimwona utasema udada hajazaa. Hela hivyo mkubali. Hii mtu anaenda mazoezi anafanya gym, sijui shepu imejitengeneza. Baba yule pale unaambia amini tuondoke mke wangu, anaingia mlango, kaingia kwenye mlango wa gari alafu kashusha kioo, anaambia wewe mchezo unapochezaga mimi sio type yangu tena. Yaani nishavuka huko. Unataka nirudishe nipotoka? Hizo nuksi, chikacheze na wenzio. Kapandisha kioo. Unaambia ile zile tairi avozifanya ule vumbi baba watu. Akasema at least kapata 150,000 na vumbi kaoga, hamna shida, tajiri waza. Dada yule pale unaambiwa kaenda huko, unaamba kachanganyikiwa, akaambiwa sharti la kwanza asinywe. Dada unaambiwa pesa ipo, unaambiwa anakunywa mama, anaunga watoto wadogo, unaambiwa kaambiwa asinywe, yule mtoto amtunze, sijui umenielewa. Sasa yule mama kama starehe zimezidi, kwa ina maana mpaka ule uwezo wa kumtunza yule, kutokana na yule alomfuata akili, inabidi amjali, sijui umenielewa.
Amjali.
Yani ndo anempa utajiri, yani yule asilie asikasirike, ina maana amjali.
Yule ndo anayempa utajiri.
Mama nataka chips kuku, ina maana muda wote ule awe beneti naye, sijui umeelewa. Nataka hichi hichi hapa, nataka hichi. Sasa ilifikia hatua yule mtoto anashinda na njaa, sijui umenielewa, anashinda na njaa, hamna mtu wa kumsaidia.
Kuna mtu wa kumsaidia.
Muda mwingine jumba la geti tena anawafungia huko huko. Kwa ile hali ndo kipato na yeye kilivyoanza kuporomoka, kutokana na sharti lake lilikuwa simple tu, amjali yule mtoto, sijui umenielewa. Dada muda unavyozidi kwenda, mara maduka mama msingi unakata, anaingia benki anachukua madeni tena, mambo vurugu mechi, anachukua hichi hivi na hivi, mambo vurugu mechi, mara kachezesha michezo mijini, hata kachukua yeye, mambo anakuwa vurugu mechi. Mwisho wa siku dada watu kaishiwa, unaambiwa hana kitu, kaenda tena kwa yule baba. Anafika pale, wewe unaomba unisamehe wewe mume wangu wa ndoa, akasema sawa. Yaani nilichogundua kwamba wewe sio mtu, sijui umenielewa. Na nimeenda kule kwa mzee nimemwambia kila kitu. Umeona? Na yule mzee ameniambia ila mimi nilimjua kwamba huyu hapa nini, huyu sio muungwana, ila mimi nikaacha. Nikampa huo utajiri anaotaka. Yule dada akaenda kwa yule mzee hivi na hivi, akasemaje, mimi sina cha kukusaidia. Basi mwanangu apone. Akasema mwanao arudi tena kwa hali yake. Mbona ulitumia pesa zetu za masharti? Kwa nini mwanao apone? Mwanao atabaki kuwa zezeta mpaka anakufa. Sijui umenielewa. Ulichokosea kitu kimoja, nimekwambia cha kwanza usinywe pombe. Cha pili, huyo mtoto tulomfuatua akili haitakiwi huyo hapo akasirike. Yaani huyo inatakiwa unamdekeza chochote anachotaka unampa. Unakumbuka masharti nilokupa? Wewe ulifikiri wewe mwenzio aloua ume wake, ulifikiri yeye alipenda? Alitaka awe na maisha mazuri, na unamwona mpaka sasa hivi huyo hapo mwenzio ateteleki. Lakini nimeamini utajiri na watoto wa kike vitu vili tofauti. Yule mzee anamchana yule dada. Asante kwa kushiriki, umeonja ladha utajiri, umeona. Kwa hiyo umetoka kwenye umaskini umeingia kwenye utajiri, unarudi tena kwenye umaskini. Sijui umenielewa. Yule dada kapoteza na mtoto, kawazepezepe, kapoteza na utajiri.
Amepoteza na mwanao.
Ina maana level alorudishwa ni ngumu balaa. Sijui umenielewa, level alorudishwa ni ngumu. Kwa ndo hivyo kaka watu mpaka kesho maisha yake pambe, kapata binti wa kilokole, kamwambia hali yake kwamba tena hakumwambia kwamba kapata mali kwa njia ya utajiri. Umeona yeye tu achomwambiaje, mimi nipo hivi hivi nimehangaika. Kwa hiyo aliogopa tayari ile siri kuitoa tena. Umeona, akasema nilimwamini mtu mmoja tu na sitaamini tena mtu mwingine. Kwa akamwambiaje tuishi tu, mimi nilikuwa na mwanamke na watoto zangu wa ndoa, ila mke wangu amezuzuka. Kama amezuzuka ameenda huko kwenye mambo huko ya kudanga, ni hivyo. Kwa kama utanipenda mimi kwanza tuishi. Swala la kuoana ni ngumu kutokana nishaoa tayari ndoa ya Kikristo, siwezi kuoa tena. Dada tu akasema haya, unajua jamani mwingine anataka ulaji eh? Unaambiwa mapenzi bila shibe, hayo ni mateso. Lakini kama chochote kipo unakula, unatoka zako, unafanya mambo yako kimya kimya, yeye atajua na nini, na hata akijua anajua kaniheshimu. Umeona? Ni hivyo.
Ah, Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, nadhani umeweza kumsikiliza mkasa wake. Umejaa mapenzi lakini kuna usaliti ndani yake, ambaye alimpenda mwanaume ambaye hakuwa na uwezo wa kuweza kuzaa, na mwisho wa siku akasitirika na akamsaidia kuweza kupata utajiri, na baadaye akamwacha yule aliyeweza kumsaliti, yule aliweza kumsaidia. Kuna usaliti ndani yake, lakini pia hii ni funzo kwa wote ambao mnaotizama channel yetu ya Maks Media. Hii ina maana gani kwako wewe ulivyopewa hiyo story?
Yaani mimi nilichogundua kwa haraka haraka jamani, yaani pesa inambadilisha mtu. Sijui umenielewa. Kutokana yule dada maisha aliyopitia ilitakiwa asifanye kabisa hivyo vitu. Kutokana kwanza kampata mwanaume ambaye ni wa ukweli, amemwambia fulu maisha yake, yani hakumficha. Ujue ni mtu ambaye anakuambia kila kitu na inafikia hatua mpaka anaenda kula kiapo kanisani anaoana na wewe. Ni mtu ambaye amejitolea maisha yake yote, ni mtu ambaye amekuamini, ni mtu ambaye alokuthamini. Sijui umenielewa. Lakini tulichogundua watoto wa kike tukishapata hela tunakuwa sio sisi tena. Ndio maana naomba mwenye kumiliki hela inayotakiwa ni mtoto wa kiume tu. Sisi tukiwa na pesa tunakuwa tunachanganyikiwa. Yaani tunakuwa na maringo fulani. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ina maana ile hela inakuchanganya. Mtu nani aniona?
Fulani anione.
Sasa wewe fikiria mtu kachukua gari yake kaenda mpaka Iringa kamtambishie tu yule mzazi mwezie, huyo mwezio. Yote ya nini? Na kwa nini yule ambaye unaambiwa alikustiri ukamfanyia vitu kama vile? Angeendelea tu kukaa na yule mwenzie, angetaka kuchiti sawa, yule ni binadamu, hatuweza kukaa naye mpaka kufa kwao bila yule dada naye kujipooza. Angetumia njia mbadala. Kwani kitu gani? Baba watu amcommand, amfungi kusema getini. Baba watu yupo bize kwenye biashara zake, na yeye angeshindwa kutumia hiyo nafasi. Angeitumia na atafuta mtu pembeni. Umeona, ni heshima bila kujua. Anaenda anatoa upwilo wake, akirudi maisha yanaendelea. Sijui umenielewa. Lakini dada akaona, ai wewe usinitanie, huyu anamiliki hela na mimi namiliki pesa, sio kweli wewe. Ya kazi gani? Mpaka tubanane. Nitafute chance muda gani? Na mimi nataka kuifanyia harakati zote ninazojisikia. Kwa hiyo yani kinachotufunza wanawake tuwe nini? Tuwe wavumilivu au tuwe na stara, au mtu anapokushikilia na wewe mshikilie. Kwa hiyo mwezi yani kamweka kwenye wakati nini ambao mgumu. Kwa hiyo ina maana dada yule kashindwa kustilika. Yaani sasa mtu unambeba ila kazoea kutembea mwenyewe.
Sawa. Yule mwanaume ambaye alimsaidia, unahisi alimpenda kwa dhati kabisa?
Alimpenda kutokana na mtu ambaye hakupendi asingemwambia mambo yake ya ndani. Yaani asingemwambia la ndani na vile vile asingempeleka ambako yeye alipata ule utajiri. Ina maana anampenda kiasi gani? Kwa hiyo yule dada sasa akamtekenya alombeba. Kwa hiyo usitegemee mtu amekubeba alafu unamtekenya, nini kinatokea kama sio kukuangusha?
Utajiri wa
Utajiri wake kiukweli ni hujui ambacho hujui unapopelekwa kwa zile njia. Utajiri unavuma tu wote sawa, isipokuwa inategemea mtu na akili yako. Sijui umeelewa. Yule baba amejituliza. Kama ameambiwa sehemu zake za siri zishakufa na itekewa anywe pombe, basi baba watu nani umeona hanywi pombe, lakini yeye amepewa sharti simple tu kwamba mtoto wako tutamfatua akili. Sijui umenielewa. Kikubwa mzingatie huyu mtoto kwamba chochote anachotaka usimkele, mpe, mzingatie. Sasa mbona sharti simple sana, mtu na hela zako? Au angekuwa basi hata anazurura naye. Au angekuwa anamzingatia kila kitu, kwani kitu gani jamani? Kwa hiyo vitu vingine unaweza kusema utajiri wa nguvu za kiza kwamba ni mbaya, lakini sio mbaya, inategemea na wewe mwenyewe unavyoambiwa, fuatisha. Kutokana hata ukienda hospitali utaambiwa hapa mseto kunywa 4 kutwa mara 3. Wewe unakuja unakunywa kutwa mara 2. Wapi na wapi? Kwa kila kitu duniani kina masharti bwana. Kuanzia dawa zina masharti, ukienda sijui popote unapoenda, dozi zenyewe unaenda kwa masaa. Sasa wewe unapewa utajiri, kuna utajiri ambao hauna masharti. Unaambiwa kabisa huyu tayari kashakuwa kiboni. Mtandao tayari upo chini una sheki sheki. Huyu akitaka kidali mpe, akitaka sijui baga mpe, akitaka hivi vipi. Muda huo sasa una miela yako, unafeli wapi? Unamwacha ile kiboni, unaenda kuhangaika na mambo mengine. Unategemea yule anapochukia utajiri wako, wewe lazima ushuke. Kutokana na kufanyia wewe ingize hela kwa ajili ya yule ambaye mtandao umekata. Sijui umenielewa?
ungekuwa kama wewe Mama Ventishi, ungeweza kufanya hivyo kama alivyofanya huyo dada?
Mimi nisingeweza kutokana mimi napenda hela jamani. Na naupenda utajiri, sijui umenielewa. Mimi nisingeweza.
Yaani nisingevuka hata sharti moja. Mimi ningeambia huyu mzingatie, wewe mimi namzingatia. Yaani mimi namusudu kama Mungu. Yaani ikiwezekana namwekea na kabisa na sanamu lake, wewe unacheza na mimi nini wewe? Nani kakwambia wewe unatoka kwenye maisha kuosha vyombo, kufua nguo huko, kuwafanyia watu usafi, unafua mpaka michupi ya watu. Leo ninamiliki miela yangu, unaambiwa mwenyewe nyekundu miela kigeni. Nifanya uchizi kama wewe, uchizi huo sina. Mimi ngumu nayo mwanzo naweza vizuri tu.
Huenda labda alihisi kwamba atarudi kwenye umaskini wake baada ya kuona kwamba yupo na yule mwanaume ambaye amefunga naye ndoa, na akamwambia kwamba nipeleke huko ambako umepata pesa. Lengo lake lilikuwa ni kwamba huenda hata kesho akifa yule mwanaume, alikuwa hajiamini kwamba ataweza kulisi zile mali.
Yaani yule kwa haraka haraka kwa akili yake mimi nichogundua, yani kwa mawazo haya mawili kwa haraka haraka vazae la kwanza akajua kabisa ipo siku mimi ubaba anaweza akaniacha. Kwa akiniacha na maana mimi nitarudi nilipotoka. Cha pili, huyu baba ana ndugu. Kutokana na ile siri wanaijua baadhi ya majirani kwamba wale watoto ni wa yule baba na mke wake, lakini baadhi ya ndugu wanajua yule jamaa nini ana watoto, ina maana yule mwanamke tu kamoa. Kwa hiyo ina maana yule baba si kwa kilamba buyu, lazima ndugu atakuja kudai zile nini zile mali. Kwa hiyo kwa haraka haraka yule dada kitu nini alichokiwaza, kwa akaona kaisiwe kesi. Cha msingi bwana, na mimi nipeleke. Mimi nimekubali shida yako, tunasaidiana, na mimi nipeleke, na mimi nimiliki pesa zangu.
Hicho alichokifanya kilikuwa ni sahihi kwamba na yeye ampeleke.
Kilikuwa kizuri, kilikuwa gudi gudi. Sijui umenielewa, kilikuwa yani yeye naye kawaza mbali. Isije mtu kafa bwana kurudi ile level ya chini tatizo. Ila sasa alipopelekwa naye kashindwa kutumia akili kusema mwenzangu kanipeleka basi ni mheshimu. Kulikuwa hakuna haja ya kumwacha, kuachana, ingeendelea kuheshimu huku na yeye bado anafanya mambo yake. Na hata kama angetaka huko kuchetua pembeni angechetua tu. Umeona kwani kitu gani ukichetua mtu kakufunga CCTV kamera mwilini? Unachetua.
Maisha kwa sasa yapoje?
Maisha yake kwa kiufupi kama mama Vintishi tu. Hajui he wala be. Tena sasa mtaani ndo tunamcheka ishi upambe. Sijui umenielewa, kutoka kwenye geti kali mpaka kurudi tena kwenye spidi ya Uswahilini. Tena usiombe akutane na mimi njiani. Oya. Hey. Ulisema ufike hapa ni wapi? Oya, wote tunasotea dagaa kauzu kikombe shilingi 500. Na ule mtoto wake kiboni, ya akija kwangu, wewe toka bwana nenda huko kwa alokufatua akili. Mimi nachelewesha. Kwani kazi ya Mungu ile, wala sio kazi ya Mungu kusema ni mkufuru Mungu.
Amejitakia mwenyewe.
Ila kataka mwenyewe. Au shamfuatua mtoto wako tayari miela umemiliki, tuliza mshono. Unaleta mbambamba, kuna nini tena? Unatuletea kiboni mtaani atusumbue kweli? Mimi muda huo nishavurugwa na marejesho yangu na niletea mtoto wako aniletezesheni mimi. Sasa namtimuaga mwenzio.
Lakini saa hizi unavyomwona unahisi anajutia.
Anajutia we kaka wewe, asikwambie mtu hivi wewe sasa hivi hapa unamiliki milioni 50. Alafu poromoke una hata buku. Wewe ulifikiri inakuwaje? Wewe mimi nakuwa chizi. Wewe nani asojutia ukimwona muda wote hivi anazidi kuishi, ulifikiri kama anamwa TB. Anaisha. We kaka wewe unaenda makasino makubwa yale pale sijui kwenye ile
Swimming pool.
ile ya kuogelea.
Swimming pool.
Amchelewe kunchalula jamani, ila ndio hivyo. Huyu baba naye anataka siku hata aseme mavintishi twende upeleke ukaogelee kidogo ujue kulitaja na lile bwawa. Haya mimi nitataja bwawa la samaki. Sijui umenielewa. Kashazoea maisha yale tena, sijui umenielewa. Sasa hivi wote tunaogelea Msimbazi.
Bwawa la samaki ambao watu wanaogelea.
Hilo hilo bwawa la samaki, kwani samaki mle wakifugwa hakuya? So anakuwa sasa siliwezi kulitaja, anafanyaje? Haya basi lile bwawa lenye maji ya blue wakulungwa mshaelewa nini namaanisha. Maana huyu ndugu yangu anapendaga kunishushua. Hai, mimi anajua la 3A.
Na wewe unashushwaga.
Mimi ndio, jamani mimi sijasoma la 3A. Sijui umenielewa. Ndio hivyo. Mungu anampa mtakaye jamani, mimi sijapewa. Ila suni tu nitajifunza Kiingereza. Kwani mbona dada Shilole kajifunza jamani? Na sasa hivi anaongea japo kwa kung'ata ng'ata. Naenda shule mimi mwakani.
Bwana, tulikuwa na mama yetu Mama Vintishi ambaye ameweza kutupa mkasa wa mama ambaye alikuwa akiishi na mume wake kwenye maisha ya shida kabisa, maisha ya kupata na kukosa ilikuwa ni kawaida, au kukosa ilikuwa ni kawaida kwa upande wao, na mwisho wa siku mambo Yakatokea kwamba usaliti ulitokea, mume wake akamsaliti, akamwachia watoto wanne, na baadaye tena akapata bahati bwana ya kuweza kustilika na mwanaume mwingine ambaye alikuwa na uwezo kidogo, na mwisho wa siku yule mwanaume kwa mapenzi yake akampeleka sehemu ambayo yeye aliweza kupata utajiri, na baadaye mwanamke akaweza kuvunja masharti ambayo alipewa na mtaalamu, na mwisho wa siku akarudi tena kwenye hali yake ya kawaida. Na this time unavyosema amepoteza vyote, amepoteza pesa na pia amepoteza mtoto wake ambaye hayuko vizuri. Bwana, hii ni Maks Media na kazi yetu kubwa ni kusogeza mikasa ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Hiki ndicho ambacho tunakuletea wewe mtazamaji uweze kujifunza ni nini ambacho umeweza kujifunza hapo. Pia unaweza kucomment hapo, comment yako ni ya msingi sana, lakini pia kama una story, una mkasa wote, tucheki tuweze kukutafuta popote pale ambapo upo. Yes.